Wengine wanasema kabisa sisi hatuwezi kusherehekea siku ya Christmas kwa sababu Yesu wetu hazaliwi kila mwaka. No, no, no. Unasherehekea tu kwamba kuna jambo kubwa kipindi kama hichi kilifanyika miaka 2000 iliyopita. Kwamba kuna mwamba mmoja anaitwa Yesu alizaliwa. Basi unasherehekea hivyo. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi hadi wanasema tunajua kwamba mwezi wa 6 ndio malaika alimtokea nani? Alimtokea Maria.
Bikira Maria.
Alimtokea Maria mwezi wa 6. Sasa inakuwaje mwezi wa 6 amemtokea afu mwezi wa 12 azaliwe?
Alafu mwezi 12 wakati tunajua kwamba mimba inachukua miezi 9.
Inachukua miezi 10 inachukua miezi 9.
Miezi 9.
Kwa hiyo umesimamia hapa nasema, kwa hiyo ukipiga hesabu kuanzia mwezi wa 6, huyu kama ni miezi 9 anatakiwa azaliwe mwezi wa 6.
6, 9. 6, mwezi, hapana, mwezi wa 3.
No. Mwezi wa 3 anatakiwa azaliwe Machi. Sasa huyu anakuwaje amezaliwa mwezi wa 12?
Mwezi wa 12.
Kwa hiyo huyu ni uongo, haiwezi kuwa hivyo. Kwanza mimi nina majibu mawili kwenye hayo. Nina majibu mawili kwenye hayo. Cha kwanza, jibu la kwanza ni kwamba tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Hiyo ndio ya msingi. Na tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu kama kumbukumbu za nyakati. Sasa nikisherehekea kipindi hichi leo, kwa mfano Disemba leo nimeamua kila ikifika Disemba tarehe ya leo nasherehekea. Hakuna namna naweza kusema kwamba nisherehekee labda kipindi fulani ambacho kina, yani labda Disemba yote tarehe zote niwe nasherehekea au Januari yote niwe nasherehekea. Lazima mara fulani nitafute tarehe fulani ya kuisherehekea. Na iwe ni kweli amezaliwa hivyo tarehe hiyo au sio kweli amezaliwa hivyo, ila sisi tubaki kwenye kitu kimoja tu. Tunasherehekea kwamba huyu mwamba alizaliwa, imeisha. Na tukisherehekea tusitie shaka kwenye hao wanaotia mashaka, kwa sababu hao wanaotaka kututia mashaka wanataka tu watutoe kwenye ukweli kwamba alizaliwa. Kwa sababu anasema chachu kidogo uchachua donge zima.
Uchachua donge zima
Yaani ukishaanza kuanza kutia mashaka tu kuzaliwa kwake, utaanza kutia mashaka vitu vingi vingi sana, utavitia mashaka.
kwake, unapoteza vyote.
Kwa hiyo tuamini tu kwamba hiyo ni kumbukizi kwamba alizaliwa hivi.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.